Ni yeye Mungu aliyetuchagua sisi hata akamtoa mwanawe duniani ili kutuokoa sisi wanadamu. Jamani, siyo sisi tuliomchagua Mungu, bali ni yeye Mungu aliyetuchagua sisi hata akamtoa mwanawe duniani ili kutuokoa sisi wanadamu.
Tumepata wokovu, wokovu wa ajabu. Tumepata wokovu,
Wokovu wa ajabu,
tumepata wokovu, wokovu wa ajabu. Tumepata wokovu.
wokovu wa ajabu,
Tutunze wokovu, tutunze wokovu, tutunze wokovu, tutunze wokovu. Tusihuzunishe roho kuyatenda mabaya, bali tujifunze kumpendeza Mungu. Tusihuzunishe roho kuyatenda mabaya, bali tujifunze kumpendeza Mungu. Tumwogope Mungu, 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 tumwogope Mungu. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii? Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii?
Ambao kwanza ulinenwa na
Bwana
kisha ukadhibitika kwetu,
na waliosikia,
ambao kwanza ulinenwa na
Bwana
kisha ukadhibitika kwetu.
na waliosikia.
Kwani hakuna jambo asiloliweza Mungu. Mungu ni yeye mwanzo tena ndiye mwisho, lakini wanadamu tumemuasi Mungu, tumemkataa Mungu, hatutaki wokovu. Kwani hakuna jambo asiloliweza Mungu. Mungu ni yeye mwanzo tena ndiye mwisho, lakini wanadamu tumemuasi Mungu, tumemkataa Mungu, hatutaki wokovu.
Tujali wokovu, wokovu wake Mungu. Tujali wokovu,
Wokovu wake Mungu,
tujali wokovu, wokovu wake Mungu. Tujali wokovu.
wokovu wake Mungu.
Tutunze wokovu, tutunze wokovu, tutunze wokovu, tutunze wokovu. Tusihuzunishe roho kuyatenda mabaya, bali tujifunze kumpendeza Mungu. Tusihuzunishe roho kuyatenda mabaya, bali tujifunze kumpendeza Mungu. Tumwogope Mungu, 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 tumwogope Mungu. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii? Sisi je, tutapataje Pona tusipojali wokovu namna hii.
Ambao kwanza ulinenwa na
Bwana
kisha ukadhibitika kwetu,
na waliosikia
ambao kwanza ulinenwa na
Bwana
kisha ukadhibitika kwetu.
na waliosikia.
Namna gani?
And even if you have so many good things, the devil is deceiving you.
Shetani anakudanganya. Utakuja tafuta mema hayo utayaona tena.
You are coming to look for those good things and never see them.
Maana uliyapata hayo mema, maana ulitiwa muhuri na Roho wa Mungu, kwa sababu ulikuwa umetoka kwa nchi yako ya uchungu na ghadhabu na vita, lakini umerudia tena huko huko kwa uchungu na vita na ghadhabu.
Because you got those good things, because you have been sealed by the Spirit of God, because you had come out from your own country, the country of bitterness and wrath, but now you have gone back to that country again of fighting and wars and wrath.
Sasa Roho wa Mungu amehuzunika.
So the Spirit of God is now being grieved.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona sasa yale uliyokuwa na imani nayo kwamba ukiomba Mungu atafanya,
You find that the thing that you had faith in, when you pray, God is doing them.
kwa sababu ndani mwako hamna la Mungu tena.
But because the word of God is no longer in your heart,
Badala ya amani na watu wote mumejaa ghadhabu.
instead of peace with all men, now you are filled with wrath.
Utaona waomba haifanyiki.
Then you find that you are praying and nothing is happening.
Utashangaa, si mimi na imani kubwa,
Then you are surprised, I have great faith.
umerudia tena kule nje.
You have gone back to evil thing.
Haleluya!
Hallelujah.
Umerudia tena kule ulikotoka, umerudi.
You have returned to where you came from. You have returned there.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hiyo Waefeso tena.
You read for us again the book of Ephesians.
Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
And grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice.
Anakaa yeye Roho wa kuokoa mahali pametulia, hapana makelele, hapana uchungu, kuna ghadhabu.
So the Spirit of God dwells at a place where there is calmness, there is no evil speaking, there is no bitterness, there is no wrath.
Anakaa hapa.
Then he stays there.
Na hata uliona ishara
And in fact, you saw the sign
ya kuona baraka zile na kufunguliwa kule, kama ni kazi ya Mungu uliifanya kwa amani,
of seeing those blessings and being set free from there. And if it's the work of God, you are doing it with peace and with joy.
kwa furaha. Amen.
Amen.
Leo waweza kuwa waifanya kweli, lakini moyoni mmejaa ghadhabu na manunguniko.
But today you may be doing the work of God, but then your heart is filled with wrath and murmuring.
Sasa kinaitwa unamhuzunisha Roho wa Mungu.
So you are called now to be grieving the Spirit of God,
Yule ambaye ulitiwa muhuri na yeye, hata ukaona kupona kule na baraka ile na kufunguliwa pale.
by whom you were sealed until you saw that healing and that blessing and that being set free.
Leo unapokaa katika ghadhabu na vita na manunguniko, yeye anahuzunika, anakaa kando.
Today, when you stay in wrath and wars and murmuring, so he's grieved and he stays away from you.
Amen.
Amen.
Utachukua hata saumu ya mwezi mzima,
You may even fast for 1 month,
lakini yule roho aliyekutia muhuri hata ukaona kupona hayuko.
but the spirit that you are sealed through until you saw the healing is not with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Ibrahimu akaambiwa,
That's why Abraham was told, you are crying for blessings that you may get a heir, but he come out of this country and come to my word
unalia baraka hata uwe na mrithi, toka hapo uje kwa langu mimi, uende nchi ambayo si ya ghadhabu.
and go to a country which is not of wrath.
Haleluya.
Hallelujah.
Yenye watu wenye kusameheana,
Where people are forgiving each other, not people who are evil speaking or blaming each other.
si wenye makelele wala kulaumiana. Maana hapo mimi sikai.
Because at such a place I don't stay.
Haleluya.
Hallelujah. I don't stay at such a place.
Sikai hapo. Unapokaa hapo mimi nahuzunika, nahuzunika.
When you stay at such a place, I'm grieved. I am grieved.
Unaposikia uchungu,
So when you feel you are so bitter, so the Spirit of God leaves you.
Roho wa Mungu anakuacha. Hata kama umefanya kukoswa na mtu,
Even if you have been offended by somebody, but when you feel that you are so bitter because somebody has offended you, then you are so bitter.
lakini unaposikia uchungu, maana mtu amekukosea, ukisikia uchungu huwa Roho anakuacha.
That means the Spirit of God has abandoned you.
Amen.
Amen.
Ni kweli ni jirani ndiye amekukosea, hata ni kweli amekutukana, lakini unapoingia uchungu na vita, Roho wa Mungu anakuacha.
It's very true. It is a neighbor has offended you. It is very true that he has insulted you. But when bitterness enters you and war, then the Spirit of God abandons you. You have grieved him.
Umemhuzunisha, maana yeye alisema samehe, achilia.
Because he said you forgive, you pardon.
Sasa unaposikia uchungu, Hata usikie huna amani na huyo, yule roho anahuzunika, anakuacha.
So when you are bitter, And you feel you have no peace. So that Spirit of God is grieved and he abandons you.
Ndio utaona jambo unaomba haliwi.
That's why you find something you are praying for is not happening.
Amen.
Amen.
Yule roho yule aliyekutia muhuri, hata ukapona yule amehuzunika.
That spirit which had put a seal in you until you are healed of that is now grieved.
Ndio Paulo akasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
That's why Paul said, seek very diligently to have peace with all men.
Amani na watu wote,
You have peace with all men.
watu wote, hata nani, hata yule akusemaye wewe ni mjinga huna maana,
What? All people? All men, including who? The one who's calling you a fool.
unamhurumia yeye, maana kwa kutukana wewe amehuzunisha Roho Mtakatifu.
So you are so sore for him. Because by insulting you, he has also grieved the Holy Spirit of God.
Unajihadhari wewe unapoinua uchungu na yeye,
So you are very cautious. When you also bitterness springs into you, and you feel that you have no peace, you have also grieved the Spirit of God.
hata usikie huna amani, umehuzunisha Roho wa Mungu. Haleluya!
Hallelujah.
Umemhuzunisha, anakaa kando.
You have grieved the Spirit of God, and he abandons you.
Kweli wewe hujakosa, umefanya kukoswa, lakini uchungu, Roho wa Mungu amehuzunika.
Truly, you have not offended anything. You have been offended. But then bitterness, the Spirit of God is grieved.
Maana yeye alisema samehe, achilia.
Because he said you should forgive and you should pardon.
Umekosa kuachilia, umekosa kusamehe, umenihuzunisha.
You are not able to forgive and pardon. You are not able to forgive. Then you have grieved me.
Anakaa kando.
Then he stays away from you.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Ndio waweza kuona tuko humu, maneno madogo madogo twayaombea hayawi, maana tunahuzunisha Roho wa Mungu.
That's why you may find that we are here, but very small issues we are praying for, but they're not coming because we are grieving the Spirit of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni kweli huyu dada amekukosea kabisa, hata ni kweli hakika kabisa 100% amekukosea, lakini Roho wa Mungu anasema samehe,
It is very true. This sister has offended you. It is very true, 100% she has offended you. But the Spirit of God is saying you should forgive.
unakuwa rafiki wa Mungu.
Then you become a friend of God.
Unaposikia uchungu, hata amekuandalia chakula usikii huli,
When you feel you are bitter, until she has served you food but you're not able to eat, you have grieved the Spirit of God, my dear.
umehuzunisha Roho wa Mungu jamani. Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo umehuzunisha Roho wa Mungu, hata ukajiita umkweli namna gani, umehuzunisha Roho wa Mungu.
So that way you have grieved the Spirit of God. Even if you call yourself very true, you have grieved the Spirit of God.
Amen.
Amen.
Utaona uombalo haliwi,
So you find whatever you pray for is not happening.
na ufalme wa mbinguni hautafanyika hapa,
And the kingdom of God will not be fulfilled.
wala hutauona.
And you'll never see it.
Haleluya!
Hallelujah.
Wala huwezi kuona,
You'll not be able to see it.
huwezi.
You cannot.
Ndio Ibrahimu akaambiwa, wewe toka nchi yako na ya baba yako na ya jamaa zako, ndipo mimi nitakufanya kuwa taifa kubwa.
That's why Abraham was told, come out from your own country, from your father's country, and from your own kindred. That's the time now I'll make you to be a big nation.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Mimi naomba Mungu amwanzilishe.
I'm praying to the God of the founder.
Hata mtu ajaponikosa,
Even somebody offending me,
ninaposikia roho inainuka nasikia sina amani tayari.
when I feel that bitterness comes into me and I have no peace,
Roho tu iwe inainuka kulaumu, nasikia nakosa amani. Mungu hapana,
when the Spirit begins blaming, I feel I have no peace.
msamehe yule.
I just pray that I should be able to forgive him.
Amen.
Amen.
Usikie tu kule moyoni kunaingia kukosa amani na mtu amenikosea, unasikia kama kuna kukufa ganzi.
I feel in my heart that lack of peace is entering into my heart.
Roho anasema mbona unalaumu? Nasikia hapana,
Then I feel that I'm blaming him, so I have to look for peace with that man.
natafuta amani na huyo mtu kutoka moyoni. Basi najua si yeye, unamhuzunikia yeye aliyekukosea.
Right from my heart. I know it's not him. So you are sorry for him who has offended you.
Maana kwa kutukana wewe, awe ni mume awe ni jirani, unamhuzunikia yeye.
Because by insulting you, or maybe your husband, or maybe a neighbor, you are so sorry for him.
Kweli amekutukana, hivyo unamhuzunikia, amehuzunisha Roho Mtakatifu.
Truly he has insulted you,
Jamani,
but you are sorry for him because he has grieved the Spirit of God.
unamhuzunikia yeye.
So you are sorry for him.
Hata waweza kumwambia Mungu nisamehe,
You can even pray to him to God to forgive him.
wajua kweli mimi sikukosea, lakini unaomba Mungu nisamehe.
You know truly that you have not offended anybody, but then you are praying to God, forgive me.
Mungu, dada amekwazika vile,
If my sister has been offended that way, oh, forgive me for offending her.
nisamehe kwa kumkwaza jamani. Hata wajua kabisa si kwamba umemkosea, nisamehe kwa kukwaza jirani,
You know truly that is not offended her, but you have not offended the neighbor.
umuokoe Baba.
But Father, you save him.
Maana kwa kuchukia vile na kwa kutamka mengi yale na kwa kuona makelele mengi yale, hivyo amekuhuzunisha wewe Roho wa Mungu, samehe.
Because by that hatred, and by saying all those many things, and by evil speaking that way, he has grieved the Spirit of God, so forgive him.
Wasikia kumsikitikia yeye.
So you feel that you are sorry for him.
Amen.
Amen.
Utasikia amani kule moyoni.
Then you feel you have peace in your heart.
Amen. Maana Roho wa Mungu anafanya makao mahali paliposamehe, mahali palipoachilia.
Amen. And again, the Spirit of God dwells in me. At a place where there is forgiveness. At a place that has pardon.
Haleluya.
Hallelujah.
Na utaona uombalo Mungu anafanya, maana umekuwa rafiki wa Mungu.
And you find out whatever you pray for, God is fulfilling it because you have become a friend of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Umekuwa rafiki wa Mungu.
You have become a friend of God.
La Mungu liko ndani yako
The word of God is in your heart.
na Yesu ndani yako.
And Jesus also is in your heart.
Haya, omba sasa.
Now you pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Omba sasa.
Pray now.
Bwana Yesu atafanya.
Jesus Christ will fulfill it.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio siri.
That is now the secret.
Tuko hapa maana tuna mtu hakuhesabu manyonge yetu
We are here because of a man who never counted our evil things or our evil things, missionary and the founder mother.
na mabaya yetu, missionary na mama mwanzilishi. Hata uwe kombo vipi, wao walikuwa wanakupenda watu.
Even if you're so crooked, they were still loving people.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kwa kupenda kwao ukaona Mungu anafanya kazi.
So through their love, we saw God doing the work.
Na hata leo tuko hapa maana mtumishi wa Mungu anatupenda.
And even today we are here because the servant of God loves us.
Yeye hata ukaenda kwake
Even if you go to him
ukanena unyonge wa mtu,
and you speak if the weaknesses of other people,
utaona ashirikiane na wewe.
you find that he's not partaking with you.
Atasema hata huyo naye ataokoka tu.
He will say that one will also be delivered.
Huyo naye tumuombee ataokoka.
That brother also, let us pray for him, he will also be delivered.
Wewe wanena wataka aone ubaya wa huyo mtu,
You are talking, you want him to understand the evil side of that person until he says, oh, he did that.
hata aseme alifanya hivyo. Kama alifanya hivyo ni mbaya, anasema huyo ni pepo tu.
If he did that, then that is a devil.
Hata huyo naye tumupende ataokoka.
Even that one, let us love him, he will be delivered.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo naye tumupende ataokoka.
That one also, let us love him, he will be delivered.
Hata utaona kule kuendelea uendelee tena.
So you see that you're not able even to continue talking.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ndio siri hiyo.
And that is the secret.
Jitahidi kutoka kwa njia zako, kwa maneno ya uchungu hii na ghadhabu.
Struggle coming out of your own ways from this world of bitterness and growth.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama Ibrahim alivyoambiwa, toka katika njia zako na maneno ya baba zako
Like Abraham, the way he was told, come out of your own ways and from your father's country and the enmity of your uncle and from your own things.
na uadui wa wajomba zako na maneno yako wewe pia utoke kwayo, sheria nyingi nyingi ulizonazo.
Come out of them. All the main laws that you have.
Oh, mimi ni kama naongea na mtu, sitaki mtu aniingilie.
Oh, if I'm talking to somebody, I don't want to interfere, to be interfered.
Haya ni maneno yako hayo, yatakutia chuki kila siku.
Those are your own issues. And they'll put bitterness into you.
Si wote waliowangwana kwamba waongea na mwenzako.
Not all people are gentle. That you are talking to somebody.
Ungwana ni uje, mimi kama naongea na Kahindi huyu na wataka kuongea na mimi, ni uje umwambie Kahindi, sorry,
So gentleness means when I'm talking to Kahindi here and you want to talk to me, you should come to Kahindi and tell him, sorry, forgive you, I beg your pardon, because I want to talk to Mr.
samehe kidogo, nilikuwa nataka kuongea na Mr. Rimba.
Rimba.
Sasa yeye akae kando kidogo.
Then he stays away from you.
Ndio ungwana huo.
That is now to be gentle.
Alafu akimaliza anasema asante sana Bwana Kahindi.
And then after he has concluded, then he says, thank you very much, Mr. Kahindi.
Wengine hawana ungwana huo,
But some, they don't have that gentleness.
hata mko kabisa tu mko committed, mnazungumza.
You are in a deep conversation.
Kahindi,
Oh, Kahindi.
yale ya jana kule ulikuwa twende, mimi nilienda sikukuona tena, amesimama katikati ya wewe na huyu mwingine.
Or the things of yesterday. Or the place we are to go. I went there, but I never saw you. And he's in between you.
Ulikuwa wapi?
Where were you?
Si ulikuwa umesema saa 3?
You had said it was at 9 o'clock.
Hata hafanani kuna mtu huko alikuwa anaona.
He doesn't think that there's somebody there.
Kwa hivyo tutaonana kesho.
So we shall meet tomorrow.
Ndio.
Okay.
Haya, asante.
Okay, thank you.
Anasema asante kwa huyo, hata si kwa wewe aliyekukwaza.
He's saying thank you to this one, not the one he's offending.
Na huyo anaenda huyo.
And then he goes away.
Ebe, na wewe una sheria yako kwamba
Amen. And you have your own law that
mtu akikukatisha mazungumzo yako na mtu hutaendelea tena kuzungumza.
when you are in a conversation with somebody, then you cannot continue that conversation anymore.
Haya, akaenda anasema haya tuendelee na mazungumzo Mzarimba.
Okay, now Kahindi says, let us continue that conversation.
Hata ni basi imeisha.
Oh, no, that's all.
Umenidharau sana.
You have despised me very much.
Ni nini?
What is it?
Nakwambia ni basi.
I'm telling you that's all.
Si maana mimi sina maana.
You thought that I was useless.
Yule umemsikiza maana ndiye muhimu zaidi.
You have listened to him because you think that is good.
Namwambia yule mwache.
You forget about that one.
Huyo anaenda.
Then you go away.
Hata mlikuwa mna mazungumzo ya maana
You maybe you are in a very good conversation of maybe salvation, or maybe tomorrow get something.
ya kuokoa, ya kuwa kesho upate hazina. Hujatoka kwa hasira zako, hujatoka kwa mipaka yako, hujatoka kwa maneno yako.
You have not come out of your bitterness. You have not come out from your boundaries. You have not come out of your own things.
Utaona anakuchelewesha mema mengi.
So you find all those things delaying you.
Na hivyo hiyo ni ghadhabu, hiyo ni uchungu huo.
And that is now wrath. That is bitterness.
Roho wa Mungu anakuacha.
Then the Spirit of God abandons you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana Mkristo unaishi
Because you are Christian living, But you have not been made a new creature.
Hujakuwa kiumbe kipya, bado hujatoka kwa mambo yako.
You have not come out of your own things.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Paulo anasema
And Paul is saying, the law,
sheria, mpaka utoke kwa sheria yako, maana utadumu mtu wa hasira kila siku.
you have to come out of your own laws. Because you will be a man of bitterness every time.
Amen.
Amen.
Ndio Ibrahimu akaambiwa toka, toka wewe katika nchi yako na ya baba yako.
That's why Abraham was told to come out. Come, you come out from your own country and from your father's country.
Haleluya.
Hallelujah.
Uende kwa nchi yangu, maana yake uende kwa maneno yangu, ukae kwa maneno yangu.
And go to my country. That means go to my words and abide with my words,
Yanasema heshimu baba na mama.
which says you honor your father and mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kupenda watu.
And loving people.
Amen.
Amen.
Ndio maneno haya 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 haya.
That's why these things,
Sivyo tulivyoanzishwa
this is not the way we are meant to begin.
na sivyo tulivyolelewa.
And that's not the way we are brought up.
Ndio waweza kuona leo humu humu humu
That's why you may find today here,
mambo tuliokuwa na imani nayo leo yanaonekana magumu, maana yule Roho aliyetutia muhuri hata tukaona kupona, tukaona kubarikiwa, tumemhuzunisha, maana tumerudi kwa maneno yetu yale ya kwanza, kwa ghadhabu zile na makelele na matukano na kutokuhesabiana bora, ambayo Ibrahimu aliambiwa toka huko, utakuwa rafiki yangu.
the thing that we had faith in, today they are seen to be very difficult, because the Spirit that sealed you, until we saw the healing, until we saw the blessings, we have grieved him because we have gone back to our own thing, the things that we had initially, of that wrath and that evil speaking and all insults and not esteeming each other better, which Ibrahim was told to come out of them, then you become a friend.
Ujifunze kusamehe, ujifunze kuachilia, ujifunze kuwa na amani na watu wote na kupenda ndugu.
Then you learn to forgive and learn to pardon and learn to have peace with all men and loving brothers and bless you.
Nitakubariki, hata mrithi nitakupa, na mkeo Sara huyu, ijapo amekuwa miaka mingi hiyo, tena atatunga mimba, atazaa,
And I'll also give you a hair. And your wife Sarah, even though she's so old, but she'll be able to conceive and give you a child, or even this one to get a child.
hata huyu naye apate mtoto. Akamwambia wewe toka tu, wewe toka tu kwa maneno ya babu yako hayo na yako wewe mwenyewe na ya jamaa zako.
Then he just told him, just come out. You just come out from the things of your grandfathers and your own issues and of your kindred.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa ya baba yako na yako wewe mwenyewe na ya jamaa zako,
From your father and your own issues and from your kindred.
utoke kwa hayo, uone kama sitakubariki na kukufanya kuwa taifa kubwa.
You come out of those things and you see whether I will not bless you and make you to be a great nation.
Uone kama sitakubariki na kukufanya kuwa taifa kubwa.
You see whether I'm not going to bless you and to make you a big nation.
Amen.
Amen.
Ndio leo sisi sote tu wana wa Ibrahimu
That's why we all today here are children of Abraham.
kama mchanga wa bahari.
Like the soil of the sea.
Dunia nzima tu wana wa Ibrahimu,
The whole world. We are children of Abraham,
ambaye hapo kwanza alikuwa tasa,
who initially was barren, but when he came out from his own things, from bitterness, from the things of his grandfathers,
lakini alipotoka kwa mambo yake, kwa uchungu, kwa mambo ya babu zake, ndio Mungu akafanya kazi.
that the time God began working with him.
Ndio akatiwa muhuri sasa
And he was now sealed of coming out of barrenness and having children like the soil of the sea.
wa kutoka kwa utasa na kuwa na watoto kama mchanga wa bahari. Ndio sisi tu uzao wake leo tukimtukuza Mungu wetu.
So we are all his generation, glorifying God.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Surely, that is a great blessing.
Ni baraka kubwa basi hizi. Tuwe marafiki wa Mungu kama Ibrahim.
That should be children of God.
Hata alipoambiwa toa mwanao,
When he was taught to offer his child, the child that you gave me to be my heir.
huyu huyu uliyenipatia huyu awe mrithi, Mungu akasema ndio.
And God is saying, yes.
Nakuuliza Mungu, huyu mwana niliyemuomba miaka yote
I'm asking you, God, the child that I prayed for many years, and again today I offer him, yes, to be a sacrifice, yes.
tena leo nimtoe? Ndio. Awe sadaka? Ndio. Akatoka kwa yake kwamba awe mrithi, akawa tayari abaki bila mrithi.
Then he came out of his own things, that he should be a heir. So he was ready to be without a heir.
Amepewa mwana kweli, lakini thamani yake haiko kwa huyo mwana,
He had been given a child truly, but then the value is not in the child, that I should stop him or hinder him.
kwamba hata amuzuie yeye.
He had faith in the one who gave him the child.
Akawa na imani na yeye apeanaye watoto. Haleluya!
Hallelujah.
Hakuwa na imani na huyo mtoto, alikuwa na imani na yeye apeanaye watoto.
So he never had faith in the child. He had faith in the one who gives the children.
Amen.
Amen.
Ndio maana hata alipoambiwa toa hakuzuia, maana moyo wake hauko kwa huyu mwana,
That's why when he was told to offer him, he never stopped it. Because his heart was not in the child.
uko kwa yule apeanaye.
It is in the one who gives the child.
Haleluya!
Hallelujah.
Uone Mungu amekutuma nitolee 1,000,000 au 100,000 kwa kazi yangu,
You find that God has sent you, that you give me 1 million or maybe 100,000 for my work.
utaizuia, maana imani yako iko kwa hizi pesa, haiko kwa yeye apeanaye pesa.
You are going to stop it because your faith is in this money. It's not in the giver.
Lakini moyo wako ukiwa kwa yeye apeanaye na ukijua ndiye alinipa, hii si kitu.
But your heart, if your heart is in the giver, knowing that he's the one who gave me, then this one is nothing.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ndio moyo wako ukiwa kwa vitu ulivyo navyo,
That's why your heart, if it is in the properties that you own, so you find that always you are being pursued by the devil.
utaona saa yote vinaandamwa na shetani, saa yote vinaandamwa na shetani. Haleluya.
Hallelujah.
Saa yote ni wanangu, sijui itakuweje, sijui uzima wao, hata wajiwekea bajeti.
At all time, all my children, I don't know what will happen, or I don't know about their life. So you are putting yourself a budget.
Utaona wanaandamwa kila saa.
So you find that you are pursued every time.
Akiinuka huyu huyu amelala kitandani,
When this one comes from the bed, another one goes on bed.
maana hawa ndio mwokozi wangu, ndio mwokozi wangu hawa, ndio wataniokoa kesho.
Oh, that is now my savior. These are the people who will save me tomorrow.
Sasa wasiwasi wako ni uzima wao tu.
So you are worried on their life every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona wanafanya kombo kombo
So you find that they are made to be crooked and their life is not with them.
na uzima wao hakuna. Akipona huyu huyu amelala chini, maana moyo wako na imani yako haiko kwa yeye apeanaye.
When this one is hit, this one is down. Because your heart and your faith is not in the giver.
Amen.
Amen.
Iko kwa hao watoto waliopewa na Mungu.
Is in the children you are given by God.
Ndio utaona uharibifu saa yote.
That's why you see destruction at all times.
Shetani anakuja hapo hapo kwenye moyo wako hapo hapo.
The devil is coming there, where your heart is.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale kwenye moyo wako
Where your heart is,
utaona pepo anakuja hapo hapo.
that is the place the devil will also be visiting.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani yako iko wapi?
Where is your faith?
Saa yote umejaa wasiwasi, sijui huko, sijui wameanguka wapi.
At all time you are filled with worries. I don't know where my children are.
Sasa utaona kombo kombo nyingi zinakuja kwao, maana thamani yako iko kwa watoto, iko kwa mashamba.
So you find so many crooked coming to your children because your value is in the children, is in the land.
Amen.
Amen.
Ndio Ibrahim akaambiwa toka,
That's why Abraham was told to come out.
toka huko, toka huko jamani, toka huko jamani, uwe rafiki yangu.
Come out of those areas. Come out of those areas. Come out of those areas, my dear. That you should be my friend.
Haleluya.
Hallelujah.
Thamani yako ni uone akaunti yako imejaa hela.
Your value is to see that your account has money.
Unajihadhari, mtu niwe na akiba.
So you are cautious. Or you should have an account.
Unajua jambo laweza kuja ghafla.
You know, something can happen so abruptly.
Oh, likija ghafla si Mungu yuko.
When it comes abruptly, God is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kila saa kumezuka jambo.
So you find every time things are springing up.
Matanga yako huko yamekuja, yanataka kutengenezwa.
There is a funeral this side, or you need to spend there.
Kutoka huko nako mwana amefukuzwa shule.
From there also, a child has been chased from school.
Amen.
Amen.
Akitoka amefukuzwa shule, huyu hapa ni mgonjwa huyu.
From this one who has been chased from school, this one is down here sick.
Waenda hapo ukichukua tu kesho.
So you are going there to spend that money and finish it.
Maana moyo wako uko hapo.
Because your heart is there.
Umeacha yeye apeanaye.
You have forgotten the one who is giving.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukajaliwa kumwamini yeye apeanaye,
But if you are unable to believe in him who is giving, you'll be very safe.
itakuwa salama. Kofi kwa Yesu. Oh, mimi kila nikifanya naona imeharibika.
Or anything I do is destroyed.
Ka biashara yangu mara kameharibika.
My business comes down.
Nikisema angaa hii wacha iweke akiba.
If I say, let me save this money,
Sijui kuna pepo gani zinapotea.
I don't know what demon is there, getting lost.
Mwingine anasema na mahali pangu nikiweka pesa sijui zinaibwa na nani.
Another one says, if I save money, somebody is stealing that money.
Sijui ni shetani gani anakuja anazitoa hapo kwa sanduku.
I don't know which devil was coming there to take that money.
Kumbe anakula mwenyewe.
And you are spending that money on your own.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana moyo wako uko pale kwa sanduku pale.
Because your heart is where your box is.
Hata akitembea.
When you are walking.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyo wake wote uko pale pale.
All your heart is there.
Sasa utaona pale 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 pale.
So you find that place where your account is.
Palipo na hazina yako pale. Ndio shetani ataandama hapo hapo.
That is the place the devil is pursuing.
Lakini ukamwamini Mungu apeanaye vyote, aliye usalama wa yote.
But if you believe in God, the one who is giving all, who is the security of all things.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa salama.
You'll be very safe.
Tusomee Mwanzo 12:1 tu.
You read for us the book of Genesis chapter 12.
Ndio Ibrahimu akaambiwa, wataka nikubariki hata nikufanye baba wa mchanga kama mchanga wa bahari,
That's why Ibrahim was told, you want me to bless you and to make you a father of children like the soil of the sea.
niamini mimi, utoke kwa nchi yako na kwa jamaa zako, maana wamejaa ghadhabu na uchungu na makelele na kutokuhesabu wengine bora.
Then you believe in me. You come out from your country and from your kindred, because they're filled with wrath and bitterness and evil speaking and not esteeming others better.
Toka.
Come out of those areas.
Haleluya!
Hallelujah.
Uweke neno langu ndani yako,
And put my word in your heart and believe in me.
uniamini mimi, nitakuokoa, nitakuwa rafiki yako, nawe utakuwa mwanangu.
I'll deliver you. You will be my friend. And you will be my child.
Utaniomba kile utakalo, nami nitafanya.
So you pray for anything you want, and I will fulfill it.
Na Mungu wetu yule yule aliyemfanya Ibrahim kuwa baba wa watoto wengi
And God is the same, the one who made Abraham to be a father of many children, like the soil of the sea,
kama mchanga wa bahari, ndiye huyu Mungu wa mwanzilishi tunayemwabudu leo.
is the same God of the founder we are worshiping today.
Anakwambia toka wewe kwa nchi ya ghadhabu na uchungu na makelele.
He's telling you, come out from the country of wrath and bitterness and evil speaking.
Amen.
Amen.
Uje kwa nchi ya kusamehe na kuachilia na kupenda ndugu.
And come to a country of forgiveness and pardoning and loving brothers.
Roho wa Mungu atakuwa rafiki yako, na uombalo atafanya, atafanya, atafanya.
The Spirit of God will be your friend. And whatever you pray for, He will do it. He will do it. He will do it.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Surely.
Tusomee.
You read for us.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Now the Lord had said unto Abram, get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will show thee. And I will make of thee a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing.
Je, unataka uwe big nation?
So do you want to be a great nation?
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema big nation,
He says great nation, a very great nation,
taifa kubwa, uwe baraka, hata uwe baraka kwa wengine.
to be a blessing until you become a blessing to others.
Ujaliwe tu kutoka kwa nchi yako ya ghadhabu na makelele na uhadui na kutohesabu watu bora.
You enable to come out of your country of wrath and evil speaking and enmity and not esteeming people better.
Haleluya.
Hallelujah.
Na uchungu.
And bitterness.
Hizo ni nchi hiyo.
Those are countries.
Hizo ndizo nchi hizo.
Those are the countries.
Haleluya.
Hallelujah.
Na unapokaa kwa nchi hiyo, Mungu akae hapo,
And when you are dealing with those countries, God is not together with you,
huyu rafiki wa Mungu.
then you don't become a friend of God.
Ndio tangu nifundishwe
So that from the time I was taught to practice, to be a friend of God, with a little, with a little, hallelujah.
kujizoeza kuwa rafiki wa Mungu kwa kidogo, kwa uchache. Haleluya. Nikaona uzima umekuja.
Then I saw life coming to me.
Leo nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
Today, thank the God of the founder
Yaani nikae na hasira mimi hata nione chakula siwezi kula.
that I stay with anger until I find I cannot eat. No.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukanikwazaje.
Even if you offend me.
Kwanza nasikia kuhuzunika, Mungu samehe mtu huyu.
In fact, I feel I'm so sorry. God forgive me.
Amekasirika namna ile.
I'm so angered like this.
Namwambia Mungu nisamehe.
I tell God, forgive me.
Maana yule kwa kukasirika vile amehuzunisha Roho Mtakatifu.
Because that one being angered that way or annoyed that way is grieving the Spirit of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Samehe.
So forgive him and deliver him and heal him.
Umuokoe, umuponye, msamehe.
You forgive him.
Yote aliyotamka msamehe.
All that he has uttered, you forgive him.
Yote aliyonena msamehe.
All that he has spoken, forgive him.
Yote aliyonena msamehe.
All that he has spoken, forgive him.
Umuokoe.
And deliver him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuchunga roho isikae na uchungu, isiwe adui wa Mungu.
Taking care of the spirit, that it should not be bitter. That it should not be an enemy of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kujifunza kusamehe na kuachilia.
You learn to forgive and to pardon.
Amen.
Amen.
Hivyo unakuwa rafiki ya Mungu.
So that way you become a friend of God.
Roho Mtakatifu anakuwa rafiki yako
And the Spirit of God becomes your friend
unapojifunza hivyo.
when you learn that way.
Na unapojifunza hivyo ni kwamba hivyo umetoka katika nchi yako na ya baba zako na ya jamaa zako.
And when you learn those things, that means you have come out from your own country and from the country of your fathers and from your kindred.
Ndio Ibrahimu akaambiwa, hapo ndipo nitakubariki
That's why Abraham was told, that is the time I will bless you and to make you a great nation.
na kukufanya taifa kubwa, Na akubarikie nitambariki, na yeye akulanie nami nitamulani.
And the one who blesses you, I will also bless. And the one who curses you, I will also curse.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukitoka kwa nchi yako, wewe uko nchi gani?
When you come out from your own country, in which country are you?
Mbona unamhuzunisha Roho wa Mungu ambaye kwa huyo ulitiwa muhuri?
Why are you grieving the Spirit of God? By whom you were sealed.
Na awezaye kutuwezesha ni Mungu.
And the one who can enable us is God.
Haleluya!
Hallelujah.
Uko nchi gani?
In whichever country are you?
Uko nchi gani?
In which country are you?
Ulikoswa mwaka juzi na ndugu na dada mwenzako, bado mpaka leo moyoni hujaachilia.
Or you were offended last year by a brother or a fellow sister. Until today, your heart has not pardoned.
Na kinasema ukisamehe nawe utasamehewa, na ukiachiliwa nawe utaachiliwa.
And the Bible says, you forgive and you shall also be forgiven. And if you pardon, you shall also be pardoned.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukisamehe nawe utasamehewa, na ukiachilia nawe utaachiliwa.
You forgive and you shall also be forgiven. And if you pardon, you shall also be pardoned.
Amen.
Amen.
Na hivyo umekuwa mwana wa Mungu aliye hai, na uombalo na uombewalo, uombalo, na ukienda kwa wandugu niombeni hili, utaona Mungu anafanya, maana unaombewa kweli, na hapa ndani yako urafiki wa Mungu, maana umetoka kwa nchi yako ya ghadhabu na uchungu, umesamehe, huna neno na mtu.
So that way, you have become a child of God who is alive. And whatever you pray for, and whatever you prayed for, whatever you pray for, and when you go to brothers to pray for you, you find that God is fulfilling. Because truly you are being prayed for, but in your heart, you are a friend of God. Because you have come out from your own country of wrath and bitterness. You have been able to forgive. You have nothing against anybody.
Utaona kunafanyika wokovu wa Mungu, utaona Roho wa Mungu anakutia muhuri kupona.
So you find salvation is being fulfilled. You find the Spirit of God is sealing you to healing.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona tu muhuri tu, maana anasema msimuhuzunishe Roho wa Mungu ambaye yeye mlitiwa muhuri kwayo, kwa yeye.
You find that you are being sealed. Because he says, do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed by him.
Kumuhuzunisha kwa ghadhabu na uchungu na makelele na matukano.
Grieving him by wrath and bitterness and evil speaking and insults.
Haleluya!
Hallelujah.
Ambayo yako humu humu humu
Which are all among us here.
katikati ya wakubwa na wadogo, kati ya ndugu na ndugu,
In the midst of big ones and small ones. In the midst of brothers and brothers.
kati ya wazazi kwa wazazi, kati ya washirika kwa washirika.
In the midst of parents. In the midst of all the faithfuls.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio leo mwaweza shangaa twaombeana yale hayawi.
That's why today you may be surprised.
Kwa nini?
We are praying for those things that are not being fulfilled.
Na tulimuona Mungu wa missionary akiponya hata yale sugu.
And we saw the God of missionary healing even those very chronic.
Mbona sugu leo magonjwa sugu yaje?
But why are the chronic diseases today with us?
Amen.
Amen.
Na tuombe yasiwe.
And we pray for them and they're not being healed.
Mungu asifanye kazi.
And why not go to work? No.
Tumerudi kwa nchi za uchungu na ghadhabu na makelele na kutosameheana ambako tulikuwa huko.
We have gone back to the countries of bitterness and wrath and evil speaking and not forgiving each other. Because we were there initially.
Haleluya.
Hallelujah.
Tulikuwa huko tukatoka, tukawa marafiki wa Mungu wa mwanzilishi, tukaombewa tukapona.
We were there initially and we came out. And we became friends of the God of the founder. And we were prayed for and we were healed.
Shetani ni muongo.
So the devil is a liar.
Haleluya.
Hallelujah.
Aizazungusha watu wa Mungu akawaregesha huko tena bila kujua.
He has made you to go round and he has taken you back to the same place without your knowledge.
Tuamke tutoke huko turudi.
So let us all wake up and come out of those areas and come back.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili yeye afanye kazi katikati yetu, maana hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na milele na milele, na hatabadilika.
So that God can work in our midst, because he has never changed. He's the same yesterday and today and forever and ever. And he will never change.
Wengine husema amebadilika, siku hizi si zile za zamani,
Some say that he has changed. He's not the same as he was initially.
za zamani zimeisha.
All the old days are gone.
Na ukisoma Biblia inasema ni yule jana, leo na milele na milele.
And if you read the Bible, it says he's the same yesterday, today, and forever and ever.
Wewe wasema si yule jana tena.
And you are saying he's not the one of yesterday.
Wewe ndiwe si yule jana tena.
You are the one who is not of the yesterday.
Umerudi kwa nchi ya ghadhabu na manunguniko na masengenyo.
You have gone back to the country of wrath and murmuring and backbiting.
Amen.
Amen.
Na malaumu.
And all blaming.
Waweza laumu hata wahubiri, wanene kutoka A mpaka Z.
You can blame even the preachers. And you speak them from A to Z.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawatu kidole hata kama wana manyoya.
Oh, they are not supposed to be pointed, even if they are so weak.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paul, Daudi akasema huyo ni Masihi, huyo
That's why David, he said that is now the Messiah.
msimudhuru, huyo ni Masihi wa Bwana, msimudhuru.
Don't hurt him. That one is the Messiah of the Lord. Do not hurt him.
Wanamwambia si ni huyu,
They are telling him, here he is.
si hata nguo yake ndio hii, si tudunge tu mshale.
Oh, we also have his garment. Why don't we just pierce him or spear him?
Maana amekaa hapo juu ya jabali hapo.
Because he was on top of that stone.
Na kumbe Daudi yuko hapo ndani ya shimo na wasaskari wake.
And David with his soldiers was inside the cave.
Wakaona nguo ya joho la Sauli ndilo hilo limeteremka.
So they saw the garment of Saul.
Ah, si ndiye huyu?
Oh, here is the one.
Wanasema si tumudhuru huyu,
Then they said, let us hurt him.
tumumalize.
Let us finish him.
Hapana.
He said, no.
Amen.
Amen.
Kateni kipande cha hiyo nguo yake.
Just cut a piece of the robe, of that robe. They cut it.
Walipoona ameondoka, ameenda mlima mwingine ule, nao wakatoka wakasimama juu ya jabali hilo.
So when they saw him having gone away, he has gone to another mountain, and they also came out, and they stood on top of that rock.
Wakamwambia, we Sauli, angalia hii kipande ya nguo yako, ulikuwa umekaa hapa na sisi tuko hapa ndani.
And they said, oh, Saul, look at this. This is part of your robe. You were asleep here and you were inside the cave.
Kama si mtu wa Mungu Daudi kutuzuia,
If it were not the man of God David stopping us,
leo tungekumaliza.
we would have killed you today. Yeah?
Akasema ni kweli, mimi kumbe nina uadui na mtu ambaye hana uadui na mimi jamani.
He said, very true. I'm an enemy to somebody who is not an enemy to me.
Akamwambia Daudi, ameisha, vita vimeisha, njoo nyumbani.
Then he said, they told David, that is now gone. All the war is now finished. Come to my home.
Na Daudi alikuwa akiitwa anaenda.
And when David was called, he used to go.
Amen.
Amen.
Haweki hasira na kisasi yeye.
He does not revenge. He's not vengeance.
Anamwambia njoo mwanangu, njoo basi.
So he told him, come, my son David.
Wewe ulizuia kunidhuru.
You stop them from hurting me.
Mimi ni mubaya mimi.
I'm truly very evil.
Njoo nipigie gita.
Come and play the harp for me.
Daudi asema, aseme wewe unidanganya.
So David said, yeah. He doesn't say that you are deceiving me.
Yeye anaamini Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli ndiye atanikinga hata kama ananiwinda, Mungu ataniokoa.
He believes in God of Abraham, Isaac, and Jacob, the God of Israel. He's the one who will secure me, even if he's hunting for me. But God will deliver me.
Anaenda kupiga gita.
So he goes there to play the harp for him.
Gidi, gidi. Daudi roho mbaya inamtoka.
So the evil spirit goes out of Saul.
Daudi haweki uadui yeye.
So David does not put that enmity in him.
Yeye anaamini Mungu ndiye mlinzi.
He believes in God is the security.
Mungu ndiye mlinzi.
God is my security.
Mbona niache? Mwalimu wangu ameniita.
Why should I not go and my teacher has called me?
Mbona niweke kisasi?
Why should I revenge?
Niseme siji, maana nimeweka uadui.
That I should not, I'm not coming because I'm an enemy to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atanilinda.
God will secure me.
Anapiga gita, akiona amechafuka, anashika njia anatoroka.
So he goes there to play the harp. When he sees that he's defiled, then he takes away and runs away.
Haleluya.
Hallelujah.
Anashika njia anatoroka,
He runs away.
hainui mkono kumdhuru.
He does not lift up his hand to hurt him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka Mungu akafanya njia, Sauli mwenyewe Mungu akampumzisha.
Until the time God made a way. Saul himself was given rest by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaenda Goliathi ameshinda kabisa.
So he went there. Goliath had defeated many people.
Silaha kubwa kubwa zimeshinda kumumaliza.
Very big weapons. They were unable to finish him.
Yeye ameamini Mungu aliye juu.
But he believed in the God who is above.
Akasema, wewe unanijia na silaha kubwa kubwa wewe,
And he said, you are coming to me with very heavy weapons.
lakini mimi ninakujia wewe kwa jina la Mungu wa Israeli.
But I am coming to you in the name of the God of Israel.
Hata Goliathi akacheka.
Even Goliath began laughing because he had that stone.
Hata ana ile tero tu ametia jiwe tu anafanya. Anasema, kijana wewe, kijana wewe, leo kunguru atakula mwili wako.
So he said, young man, young man, today the crowns are going to eat your meat.
Yeye anamwambia, mimi ninakujia kwa jina la Mungu wa Israeli.
So he said, I am coming to you in the name of the God of Israel.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unatujia sisi na vifaa vikubwa vikubwa, lakini mimi nakujia wewe kwa jina la Mungu wa Israeli.
You are coming to us with very heavy machineries, but I'm coming to you in the name of the God of Israel.
Hata yeye anajua kabisa hapa hakuna kitu kitafanyika.
So he knew here there is nothing.
Akafanya hivi,
So he swung his stone and threw it.
akashituka.
And he was astonished.
Jiwe lilikuja likaingia.
The stone came,
Na amevaa silaha kubwa zimefanya
and he was wearing very heavy weapons.
zikaja ikainua ikaingia ubavuni, kekele,
But it entered into his ribs.
akaanguka.
He fell down.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana Daudi hayuko peke yake.
Because David was not alone.
Yeye hana uchungu na mtu, hana uadui na mtu, anakuachilia.
He was not bitter against anybody. He has no enmity with anybody. He had that pardoning.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana uadui na mtu.
He has no enmity with anybody.
Ametoka kwa nchi ya uadui na nchi ya chuki na nchi ya kutohesabu wengine bora.
He has come out of the country of enmity and the country of hatred and the country of not esteeming others better.
Ametoka nchi hiyo, uwezo wa Mungu ukawa pamoja na yeye.
He has come out of those countries. So the power of God was upon him.
Hata wewe ukatoka nchi hiyo, kijana, utoke kwa nchi ya kuchukia wazazi
So even if you come out of those countries, young man, if you can come out of the country of hating your parents and honor them,
na uheshimu.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata zile kazi unazotafuta na madaraka utafutayo,
Even that work we are looking for and the blessings that you are looking for,
utafute radhi ya wazazi,
and look for the blessedness of your parents and come back to the word of God, you find that God is doing things.
urudi kwa la Mungu, utaona Mungu anafanya huu, maana yeye anafanya kazi na waliotoka.
Because he is working together those who came out.
Tusomee hapo tumalize.
You read for us that verse and we finish up.
Wewe uko nchi gani ya ghadhabu na vita na uchungu?
In which country are you? In the country of wrath and bitterness and heat?
Oh, yule ni mchawi.
Oh, that one is a witch.
Oh, wale si wa ndugu.
Those are not brothers.
Toka huko.
Come out of those areas.
Uliona kupona, ukaona baraka kwa kupenda ndugu.
You saw the healing and you saw the blessings because of loving brothers.
Leo warudi nchi ya kuchukia wandugu,
Today you're going back to the country of hating brothers.
warudi nchi ya kuchukia wandugu na makelele na ghadhabu.
You are going back to the country of hating brothers and evil speaking and wrath.
Uliona kupona na kubarikiwa na kuona amani, maana ulifundishwa utoke huko.
You saw the healing and blessing and peace because you have been taught to come out of those areas.
Leo unarudi huko tena kwa ghadhabu na matengano na chuki na uchungu.
And today you are going back there. You are going back to the wrath and separation and hatred and bitterness.
Mungu atakuacha hata ukawa na mali kubwa, lakini umerudia ghadhabu.
God will forsake you. Even if you are so wealthy, but you have gone back to wrath, a country that you had come out and gone back there, the blessings will get lost of you.
Nchi ambayo ulitoka warudi huko, baraka kesho zitakupotea, na hiyo joto la Mungu unalosikia ndani mwako, hata pepo anakuambia utaweza,
And that heat of God you feel in your heart, and the devil is telling you you'll be able.
ni joto bado liko hapo, maana umetoka mabawa, yani mabawa, ulikuwa umefunikwa na mabawa ya Mungu wa mwanzilishi.
That is the heat still being with you, because you had been covered by the wings of the God of the founder.
Joto litaisha, uone baridi imekuja huu, maana umemhuzunisha Roho wa Mungu aliyekutia muhuri, hata ukaona baraka ile na ile kwa kutii la Mungu.
So that heat will come to an end, and you find that coldness had come into you. Because you have grieved the Spirit of God who sealed you until you saw that blessing and that blessing by obeying the word of God.
Tusomee.
You read for us.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Now the Lord had said unto Abram, Get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house into a land that I will show thee. And I will make thee of a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikawa na tabu nyingi huko kwetu,
So I had so many problems at home.
nchi ya kuota kidole, yule ni mchawi.
In the country of pointing fingers to others as witches.
Kule kwetu kule ni uchungu tu na kuchukiana na kulaumiana, amen, na kufitiniana, ndio kazi ya kule kule.
At home there, it's bitterness all time. Hating each other, blaming each other. Amen. And antagonizing each other. That is the work we are doing there.
Utaona mji watu wamekaa, lakini yule si mtu na yule si mtu na yule si mtu.
You find in a homestead people are staying, but that one is not a man. And that one is not a man. And that one is not a man.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini nikajaliwa kutoka huko,
But I was unable to come out of that country.
nikaja kwa nchi kwa Mungu wa mwanzilishi huyo, nikafundishwa kutoka nchi ya baba zangu ya ghadhabu na chuki na uchungu na kulaumiana.
I came to a country of the God of the founder mother. I was taught to come out of the country of my fathers, of wrath and bitterness and anger and everything.
Nikafundishwa kupenda hata wale nilikuwa nawaogopa ni wachawi,
And I was taught to love even those I was fearing as witches.
naenda kuwasalimia.
I go and greet them.
Haleluya!
Hallelujah.
Na nikafanya hivyo kutoka ndani ya roho,
And I did that from the bottom of my heart.
si hapa mdomoni tu, kutoka huko ndani, kujua shida zangu si uchawi wala kurogwa na watu, ni dhambi zangu.
Not just from the mouth, from the bottom of my heart. Knowing that my problems is not witchcraft or being bewitched by somebody. It is my own sins.
Babu ni mzuri, jirani ni mzuri, yule ni mzuri.
My grandfather is good. My dad is good. And that one is also good.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Ghadhabu ikaondoka, uchungu ukaondoka, mpaka leo bado najifunza rohoni mwangu,
So the wrath went away from me, and bitterness went away from me. And even today, I'm still learning in my heart that I should have peace and being made pure, coming out of the wrath.
mkae na amani na kusafishika kutoka kwa ghadhabu. Haleluya!
Hallelujah.
Yesu ni yule jana na leo na hata milele, hata milele.
Jesus is the same yesterday and today and forever. Amen.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Surely,
Mungu wetu huyu aliye ndani ya mtumishi wake ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini
our God, who is inside the servant of God, is God of salvation. And all the ways of taking out a human being from death are with him, Jehovah.
zina Jehova Mungu wetu. Haleluya!
Hallelujah.
Kile ukitoka nchi yako, Mipaka yako utoke huko.
If you come out from your country, Or from your boundary. Come out of those areas.
Haleluya. Kuna mtu ana nchi yake tu, nchi yake ni mambo yako, tabia zako, mipaka yako, hiyo ni nchi yako.
Hallelujah. Everyone has his own country. Your own country. Your own issues. And your own habits. And your own boundaries. That is your country.
Oh, mimi siwafanyiwi hivi, mimi sinenewi hivi.
Oh, I'm not supposed to be done this or treated this way. Or this one is not to be done to me.
Haleluya. Mimi sijibiwi hivi.
Hallelujah. I'm not to be answered this way.
Mipaka hiyo, nchi yako hiyo ya mipaka mipaka hiyo itakufanya uhuzunishe Roho Mtakatifu kila saa.
Those are boundaries. That country of boundaries will make you to grieve the Holy Spirit every time.
Amen. Mara umekasirika, maana hizo sheria unazo wewe na hujawaambia watu wote duniani kwamba una sheria hizo wasizijue.
Amen. At one time you're angered. Because you have your own laws and you haven't told everyone in the world that you have those laws.
Unazo wewe peke yako na jirani yako huyu hajijui.
You know them, you personally, and your neighbor does not know them.
Sasa utakaa dhambini, lakini uwe mtu wa neema, mtu wa neema.
So you will always be in sin. But you should be a man of grace. A man of grace.
Ukiwa mtu wa neema, haleluya, si wa sheria, utakuwa na amani na watu wote.
If you're a man of grace, hallelujah, not a man of law, you will have peace with all men always.
Bwana Yesu alipojua yuko mwili huu
Because Jesus, when he knew he was in the flesh, this flesh of this world,
wa hapa duniani, hakujiona kwamba ni kitu.
he never counted himself to be anything.
Kule kuwa mwana wa Mungu hakukuona kwamba ni kitu cha kushikamana nacho.
To be a son of God, did not think that he was something to cleave to until he said, why are you abusing me?
Hata aseme mbona mmenitukana, yeye hakuwa na sheria, yeye atukanwe tena.
He never had those laws. He should be, if insulted, and again tomorrow they come.
Kesho wanakuja, haya, wewe kama ni mwana wa Mungu tuponyee huyu mtu wetu.
Okay, if truly you are the Son of God, you heal for us this man.
Tena wameshika viuno, haya tuponyee huyu.
And again they are holding their hand at Akimbo.
Na jana walitukana, si wewe wasema ni mwana wa Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na Jacob, haya ponya huyu mtu.
And yesterday they insulted him. So you are saying you are the Son of God. God of Abraham, Isaac, and Jacob. Okay, heal this man.
Alafu wanaangalia tujue kabisa, oh, niponye huyu.
And then they look at him. Okay, heal this man.
Hawaambii jana si mlinitukana,
He doesn't tell them, you insulted me yesterday.
jana si mlinitukana.
You insulted me yesterday.
Mtu kama mimi mwana wa Mungu,
A person like me, a son of God.
mwana wa Mungu aliye juu, tena mnaniita mimi Beelzebuli na mkubwa wa mashetani.
A son of the living God. And again, you are calling me Beelzebul, the senior devil.
Rudini naye nyumbani.
Oh, go back with your sick man at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Anawaambia huyu nimponye, maana yeye hakuwa mtu wa mipaka yeye.
Then he said, you want me to heal this one? Because he was not a man of boundaries.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, simama, tembee.
Okay, stand up and walk.
Wanaangaliana tena, wanasema ni uongo, ni nguvu za mashetani.
Then they look at each other again. Then they said, this is a lie. It's the strength of the devil.
Lakini katika hao wengine wanasema ni kweli ni mwana wa Mungu, wengine wanasema ni uongo.
But out of them, some are saying it is true he's the Son of God. Some are saying he's a liar.
Sema mmekuja nimuponya wapi?
You have come to him that I should heal him. Ah, no.
Ni uongo.
These are lies.
Yeye anawaombea Mungu, okoa hawa, hawajui wafanyalo, hawajui wafanyalo, Bwana wasamehe.
Then he prays to them, God, save these people. They never know what they are doing. They don't know what they are doing. Forgive them.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho yake ina amani na watu wote.
His spirit had peace with all men.
Yeye ametoka, yeye si mtu wa sheria yeye.
He had come out. He was not a man of the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata umunene yapi, hata umseme ubaya gani, yeye hana mipaka, ametoka kwa mipaka.
Even if you speak ill of him, even if you speak ill of him, he has no boundaries. He has come out of all the boundaries.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe uko nchi gani unahuzunisha roho wa Mungu kwa kutosamehe jirani,
In which country are you? You are grieving the Spirit of God by not forgiving your neighbor, by staying with wrath against your father and your wife.
kwa kukaa na ghadhabu na mkeo na baba yako na ndugu na toka huko.
Come out of those countries.
Mungu anataka afanye kazi, akutie muhuri, akutie muhuri, akutie muhuri hata uone kupona, akutie muhuri, akutie muhuri hata lile ambalo waona haliokoki, ukatoka kwa nchi yako ya ghadhabu
God wants to work with you, that he may seal you, that he may seal you, that he may seal you until you see the healing. And he may seal you, that he may seal you. Even that thing you see you're not being delivered, you are in your country of wrath and backbiting and wars.
na masengenyo na vita, Roho atakutia muhuri
The Spirit of God will seal you of healing.
wa kupona hata lile ambalo lafanana kama halina dawa.
Even that thing that looks like has no remedy.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakutia muhuri.
He will seal you.
Anasema msimuhuzunishe Roho ambaye kwa huyo mlitiwa muhuri na Baba Mungu, muhuri wa kupona, wa kubarikiwa.
He's saying, do not grieve the Spirit of God, by whom you were sealed by God. The seal of blessings and healing.
Mnamuhuzunisha maana hamjatoka,
You are grieving him because you have not come out.
mnakaa kwa tabia zenu za kiasili, za uchungu, za matukano, za ghadhabu.
You are staying with your own habit of your tradition and bitterness and all insult and wrath.
Amen.
Amen. So come out of those areas.
Tokeni huko. Haleluya.
Hallelujah.
Je, mtatoka leo?
Are you able to come out today?
Maana Yesu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Because Jesus has never changed. He's the same yesterday and today and forever and ever.
Wanasema hata amezeeka, wanasema Mungu amezeeka,
He's saying it even old.
They are saying God is old, and the Bible is very old.
Hata Biblia ni ya zamani. Na Biblia inasema ni yule jana na leo na milele na milele.
And the Bible is saying He's the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya!
Hallelujah.
Nawaomba tusimame.
Let us all stand up.
Hawa ni watu wako kwa nchi zao.
These are people who are in their own countries.
Amen.
Amen.
Maana hawaoni tena akifanya kazi katikati yao, kwa sababu hawajatoka.
Because they never see him again working with them. Because they have not come out.
Wanakaa kwa uchungu na zinaa na uongo, ndio maana hawafanyi kazi.
They are staying in bitterness and adultery and lies. That's why he's not working with them.
Wanasema imezeeka.
Then he's saying it's old.
Imezeeka vipi?
How is it old?
Haleluya!
Hallelujah.
Wana njia za kuhuzunisha Roho Mtakatifu kwa kukaa katika dhambi, katika anasa na uchungu.
They have ways which are grieving the Spirit of God. By staying in sin and in adultery and bitterness.
Roho hayuko katikati yao.
So the Spirit is not in their midst.
Lakini sisi tumeona ishara na tunaendelea kuona ishara, maana tunajifunza kutoka kwa yetu kukaa kwa ya Mungu, maana tuna Mungu wetu yule wa zamani,
But we who have seen the signs, and we continue to see the signs, because we are learning to come out from our own issues and staying with the Word of God. Because we have the God of our fathers.
Mungu wa zamani, Mungu wa zamani, Mungu wa zamani, yule wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo.
God of our fathers. The God of our fathers. The God of our fathers. The God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Yeye hazeeki, ni wa milele, ni wa milele, Mungu wetu wa zamani.
He does not get old. He's forever. He's forever. The God of our fathers.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Tuimbe kidogo,
Let us sing for a little bit.
twende tukamshukuru Mungu.
And then we thank God.
Tufurahi tena tumsifu.
Amini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Kanisa tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Tuamini kwake. Wapendwa, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Tuamini kwake. Kanisa tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Tuamini kwake. Mungu wa zamani.
Mungu wetu wa zamani.
Ni Mungu wa zamani.
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa zamani.
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa msamaha.
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa msamaha.
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa zamani.
Mungu wetu wa zamani.
Ni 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 Mungu wa zamani.
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi.
Mungu wetu wa zamani. Mungu wetu wa zamani.
Ni Mungu wa zamani.
Mungu wetu wa zamani.
Ni Mungu wa zamani.
Mungu wetu wa zamani.
O, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Tuamini kwake. Kanisa tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Tuamini kwake. Mungu wa zamani.
Mungu wetu wa zamani.
Yeye ni Mungu wa zamani.
Mungu wetu wa zamani.
Yeye ni Mungu wa zamani.
Mungu wetu wa zamani.
Yeye ni Mungu wa zamani.
Mungu wetu wa zamani.
Mungu asiyeshindwa.
Mungu wetu wa zamani.
Yeye ni Mungu wa upendo.
Mungu wetu wa zamani.
Yeye ni Mungu wa upendo.
Mungu wetu wa zamani.
Yeye ni Mungu wa upendo.
Mungu wetu wa zamani.
Yeye Mungu wa msamaha.
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa kuachilia.
Mungu wetu wa zamani.
Yeye Mungu wa msamaha.
Mungu wetu wa zamani.
Yeye ni Mungu wa zamani.
Tufunge macho.
Close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, Tunakushukuru kwa sababu wewe ulituchagua tangu asili, ukatuokoa kila mmoja, ukamvuta kuja kwa mwanao Yesu, lengo ujidhihirishe maishani mwake, afikie kuwa kielelezo cha wokovu wako maishani. Asante Baba, ni kazi njema ulianza maishani mwa ndugu hawa, umedhihirika maishani mwao, umedhihirika katika maisha yao, katika kazi zao, ukaonekana Baba, ukibariki, ukiponya, na wewe hujabadilika, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Asante Baba, neno hili Baba ninaamini hukulitoa bure kwa kinywa cha mtumishi wako. Umeona Baba, watu wako wameanza kurudi kwa nchi zao za ghadhabu na vita na uchungu, kule ambako walitoka, hata wakaona kupona, wakaona kubarikiwa, wakaona amani. Si uchungu walio nao, si ghadhabu walizonazo leo, si vita walizonavyo leo. Ulionekana ukiponya, ukibariki, ukiokoa, maana walikuwa wametoka kwa nchi hizo. Umeona shetani amewawinda, wanarudi kwa ghadhabu tena na vita tena na uchungu tena na matengano tena, na wewe unawatakia mema. Ndio maana umeturegesha kwa neno hili, ili Baba tupate kukurudia wewe. Kamjalie kila mmoja aliye hapa na aliye nje kukurudia wewe Baba, kukurudia wewe Baba, atoke kwa nchi yake ya ghadhabu na vita na uchungu ambayo imehuzunisha Roho Mtakatifu, yule ambaye ulitia muhuri hata akaona kupona, akaona baraka. Baba, asirudi kumhuzunisha tena, na umsamehe kwa kumhuzunisha, ukamjalie kila mmoja kutoka kwa nchi yake kule anakorudi, maana ulidhihirika maishani mwao ukiponya, ukibariki, ukitia amani. Mbona leo ifanano umebadilika? Wewe hubadiliki Bwana Yesu, mwanadamu ndiye hubadilika. Samehe watu wako Baba, wamerudi kwa ghadhabu, kwa uchungu, kwa kutokuachilia, kwa makelele, kwa matukano, kwa matengano. Na wewe ulitujenga tukaona mema kwa kukaa pamoja kwa umoja ambao tuliaminishwa na kufundishwa na mwanzilishi wako, na ndivyo mtumishi wako anavyotufunza. Asante Baba, mjalie kila mmoja kutoka kwa nchi yake, na amini umemkumbusha kila mmoja mahali anakuhuzunisha wewe Mungu, muwezeshe kule kutoka kwa nchi hiyo, kwa nchi hiyo ya baba yake na mama zake na ndugu. Baba, wajalie watu wako kutoka wasikuhuzunishe wewe katika maisha yao, ili Roho wako Mtakatifu yule atiaye mwanadamu huri hata afikie baraka na uzima asiwaondokee. Asante kutimiza kutenda. Hebu ndugu mpendwa, pendwaye na Bwana Yesu,
My beloved brother, who is most loved by Jesus Christ, God of the founder, inside his servant, is not reminding us of these things in vain.
Mungu amwanzeleshe ndani ya mtumishi wake. Hatukumbushi bure maneno haya. Mbona ifanane? Mbona ifanane?
Why should you look like that Jesus has changed?
Bwana Yesu amebadilika, na yeye ni yule jana, leo na milele na milele.
And he's the same yesterday, today, and forever and ever.
Leo kuwe na shida haziponi kwa nini?
But today there is a problem, you're not being delivered.
Kuwe na maneno hayakoke kwa nini?
There are things which are not being delivered because you have gone back to your own country of wrath and bitterness and not pardoning and evil speaking and all insult and separation.
Maana umerudi kwa nchi yako wewe ya ghadhabu na uchungu na kutokuachilia na makelele na matukano na matengano. Mwambie Bwana Yesu, nijalie kutoka huko, maana nimerudi kwa nchi yangu na ya baba zangu na ya jamaa zangu, kwenye makelele na kwa matukano na kwa kutokuachilia.
Tell Jesus Christ, enable me to come out of those areas because I've gone back to my country and the country of my kindred and the country of my kindred of evil speaking and all insult and not pardoning.
Baba, nisamehe, uniokoe, nitoke huko, nirudi kwa neno lako, kwa nchi ya kusamehe, kwa nchi ya kuachilia.
So God, forgive me and deliver me. Come out of those areas that I may come back to your word, to the country of forgiveness, to the country of pardoning.
Siwezi mwenyewe, niwezeshe wewe Bwana Yesu.
I'm not able on my own, enable me.
Siwezi mwenyewe, mwambie niwezeshe wewe Bwana Yesu.
I'm not able on my own. Tell him to enable you to come out of those areas.
Kutoka huko nimekuhuzunisha, imetosha.
I have grieved you, that is enough.
Nimekuhuzunisha, imetosha.
I have grieved you, it's enough.
Baba, nijalie kutoka huko, nirudi kwa neno lako, nirudi kwa neno lako, ili Roho wako Mtakatifu yule aliyenitia muhuri hata nikaona mema arudi ndani mwangu.
Now, Father, enable me to come out of those areas that I may come back to your word. That I may come back to your word. So that your Holy Spirit, who sealed me until I saw the good thing, may enter into me.
Hebu tuombe kila mmoja.
Let us all pray in the name of Jesus Christ.
Tunaanza na kushukuru kwa neno hilo. Baba, ni asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi.
Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako. Umenena neno hili Baba kwa kusudi. Umeona ndugu hawa Baba wanarudi tena kwa nchi zao kule walikotoka, hata wakakupendeza wewe Mungu. Roho wako akawaponya, Roho wako akawainua kwa biashara zao, Roho wako akabariki miji yao, akabariki watoto wao. Leo wanarudia ghadhabu, wanarudia vita, wanarudia matengano. Shetani amewadanganya, wanarudi kwa chuki, kwa matengano, kwa vita. Baba, ni asante, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Tunakutukuza Baba, Mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba, Mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante Mungu wa mwanzilishi. Tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante Baba. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante Baba, tunakutukuza. Mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru. Baba, ni asante, tunakutukuza. Jalia watu wako uwezo wa kutoka Baba kwa nchi zao, wanakuhuzunisha wewe Roho wa Mungu uliyewaponya, uliyewaokoa. Leo wamerudi kwa nchi zao za ghadhabu, makelele, matukano ambayo yanakuhuzunisha wewe Roho wa Mungu. Baba, samehe watu wako, uwajalie kurudi kutoka kwa nchi hizo, wakurudie wewe Mungu, wakurudie wewe Mungu wa mwanzilishi. Watoke kwa matukano, kwa ghadhabu, watoke kwa matukano, kwa ghadhabu, wakurudie wewe Baba wa mbinguni. Sante Mfalme wa mbingu na nchi. Sante Baba Mfalme wa mbingu na nchi. Wakurudie wewe Mfalme wa mbingu na nchi. Wakurudie wewe Mfalme wa mbingu na nchi. Sante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Okoa Baba watu wako Baba. Kaponye Baba watu wako. Sante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Wakurudie wewe, watoke kwa nchi zao, watoke kwa nchi zao. Asante Baba kutenda, kutimiza. Naamini hukutukumbusha neno hili bure Baba. Hukutukumbusha neno hili Baba bure. Kuna watu wanarudi kwa nchi zao, kule walikotoka wanarudi huko katika ghadhabu na matengano na malaumu. Kule kule walikotoka ndio wewe ukawaponya. Umeona wako wanaorudi huko, wasaidie kukurudia wewe Baba. Watoke huko, wasikuhuzunishe wewe Baba, Roho wa Mungu, wafikie kupona. Sante Baba Mungu wa amani, nakushukuru. Naamini umewapa watu wako uwezo wa kutoka huko. Sante Baba kutimiza. Asante Mungu ambaye tunakushukuru. Asante Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Jana tuliona ndoa imefungwa
Yesterday we saw a marriage being united from the western side and the people of the church.
pande hizi za magharibi hizi. Tena ni watu wa kanisani, wazee ambao wanafaa wawe kielelezo,
Elders were supposed to be examples.
wanafunga ndoa kisirisiri huko.
They are being united into marriage in a secret way.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawajaja kusema mimi nataka mnifunga ndoa tu ya huko huko kwa serikali peke yake.
They have not come here to say that I want to go and be united in the civil marriage.
Na zimefungwa nyingi hapa, wameongoza wengi tu, wanasema sisi, mimi sitaki maneno mengi.
There are so many which are being united there. We have guided many who said we don't want many things.
Amen.
Amen.
Hata sitaki makelele mengi.
I don't want too much noise.
Oh.
Okay.
Tena hata kama si humu kanisani mimi sina neno, bora mniongoze.
And even if it is not in the church, provided it's a marriage, then they are guided to go there.
Wanaongozwa, endeni huko kwa registrar mpeleke notice.
Provided you give a notice.
Madam hamna maneno, mfungwe huko.
And provided you have no issues, you be united there.
Maana ziko za kwa serikali na ziko za ndani ya kanisa.
Because they are there civil marriages, and their marriages united in the churches.
Haya, kesho shida ikija utakimbilia nani?
And when tomorrow problem comes, where do you run to?
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo mama ni wa kanisa na wandugu waliosimamia ni wa kanisa, hata angawa kupiga simu.
You, the mothers of the church, and the brothers who are the best men there of the church, at least making a call.
Haleluya!
Hallelujah.
Fanyeni maneno, fanyeni maneno, lakini muangalie kesho.
Do all these things. Do all these things. But you should be observant of tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni kurudi nyuma huko.
That is backsliding.
Haleluya!
Hallelujah.
Tulitoka huko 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 kwa kutokuongozeka, kwa kutokuuliza ushauri.
We came from there of not being guided, not asking for opinions or counseling.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Ibrahimu akaambiwa toka,
That's why Ibrahim was told to come out.
na Roho hakukumbusha sisi neno hili bure.
And the Spirit has not reminded us of this word in vain.
Ameona mioyoni mwa wengi wanarudi kule walikotoka.
He has seen in the hearts of many, they have gone back to where they came from.
Na ninaamini Mungu wa mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake
And I believe the God of the founder, by the prayers of the servant of God, has strengthened us to come back, to come out of those areas, coming back to God.
ametutia nguvu kurudi toka huko huko, na ametusamehe kule kuhuzunisha Roho yule wa Mungu aliyetutia muhuri na tukaona kupona yale na yale na yale.
And he has forgiven us or grieving the Spirit of God who sealed us until we saw the healing here and there.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo tumemaliza ibada yetu.
So we have come to the end of our service.
Tunamuomba Mzee Kidhome atufungie ibada kwa maombi.
Elder Kidhome to close the service with a word of prayer.
Katika mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu Bwana, ni wewe Bwana umenena nasi kwa usahihi Bwana. Umeona Bwana, tumeshindana siku nyingi, tumekataa kutoka katika nchi yetu, katika hasira zetu, katika malaumu yetu, katika manunguniko yetu Bwana. Ndiposa Bwana umemtia Bwana mtumishi wako neno hili Bwana, ili Baba ukaweze Bwana kutubadilisha tuweze kukupendeza asubuhi ya leo Bwana. Ninashukuru Bwana, nikiamini mwana wa Mungu umeumbia kila mmoja Bwana roho ya kutoka mahali pake, kutoka katika chuki, katika hasira, katika kila mabaya Bwana, kwa jina la Yesu ninashukuru Bwana, maana umeumbia kila mmoja Bwana. Ibada hii Bwana tumeanzisha, tumeifungua mikononi mwako Bwana, na hivi sasa Bwana tunairudisha mikononi mwako Bwana. Mtumishi wako Bwana kamjalie Bwana uzima kamili, na nyumba Bwana ya mwanzilishi wako Bwana kaijalie Bwana, kaifunike na utukufu wako Bwana. Nashukuru naamini Bwana umetuanzisha vyema, na hivi sasa Bwana utatufumua katika mapenzi yako Bwana. Jalia kila mmoja Bwana usalama kurudi mahali pake Bwana. Nashukuru naamini mwana wa Mungu umejibu, umetenda, umejibu, umetenda. Asante kutenda, asante kutimiza. Naomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen, amen, amen.
Amen.
Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Mungu